Elections are in 2027. This is 2024. When will this commission be prepared? You followed the Riggy G saga. Well, remember that at some point, the judiciary website, the online filing system, went down. I want you to carry this question into 2027. Why did that online platform collapse? Why did the firewalls that we created before 2022 suddenly become vulnerable? And imagine what may happen in 2027. I will say no more, but think about it. You are not those judges who's not limited in expressing my mind. So you not expect me to say Parliament has done wrong, the president has not done. I speak my mind because mtanipeleka wapi? Si Manyatta ni hapo Samburu.
Salale, mambo yamezidi kuchemka zaidi na zaidi. Hii ni baada ya Lenaola kuweza kusema kuna uwezekano mkubwa wa Rais Ruto kuweza kuiba kura mwaka wa 2027. Kabla tuendelee, usisahau kusubscribe, like, utakuwa umenisaidia zaidi. Basi hivi leo Lenaola ameonekana kuweza kutoka na maneno ambayo yamewashangaza wananchi haswa na mitandaoni, akiweza kusema kana kwamba watu wawe makini na huenda Rais Ruto akawa na mpango wa kuweza kuiba kura mwaka wa 2027. Ameweza kusema kana kwamba watu waweze kujiuliza maswali mengi zaidi kuhusu kwa nini Rais Ruto huenda anapiga siasa wakati huu, na huenda hivi juzi ukikumbuka kuna maneno yalikuwa yamesemwa kana kwamba ata appoint ama atawachagua IEBC wageni ambao ni wapya ambao ni yeye atawachagua mwenyewe, jambo ambalo limeonekana hasa kuchangia huu mjadala wa Lenaola alipokuwa anasema kana kwamba watu wawe makini na huenda Rais Ruto akawa anajua ni nini haswa anafanya. Ameweza kuongea kana kwamba huenda Rais Ruto anafanya siasa ama campaign za kuweza kuwafunga Wakenya, ambapo anajua mipango yake huenda itatimia mwaka wa 2027. Ameweza kuuliza wananchi kana kwamba Rais Ruto huenda anafanya siasa, basi vipi hajaweza kuunda kikosi cha IEBC ambacho ni kikosi ambacho ni maalum kinafaa kinakuwa huku Kenya, ambacho ukikumbuka vizuri ni kikosi ama ni kikosi ambacho kinachagua ama kinafanya usawa kuhusu kura ama kuchagua wabunge ambao wameweza kuchaguliwa na wananchi. Ameweza kuongea mambo mengi zaidi na zaidi huku akitoa siri kadhaa ambazo zitatumika kuweza kuchafua ama kuweza kumpatia Rais Ruto favor ama kuweza kumchagua awe kama rais. Ni jambo ambalo ameweza kuuliza watu waweze kujiuliza na wawe makini zaidi na zaidi na wamuangalie kwa umaarufu kana kwamba huenda anafanya siasa za kuwafunga wananchi macho, ilhali anajua mwaka wa 2027 huenda atachukua kiti kile kwa mipango ama kwa mipango yake yeye mwenyewe. Ukikumbuka hivi ni wakati Kenya inapitia wakati mgumu zaidi na zaidi upande wa siasa, mipando, mishuko, wabunge wakipigana maneno, chache za maneno wakirushiana bila kumjali mwananchi mdogo ambaye aliweza kuwachagua. Kumbuka tuko mwaka wa 2024 ambapo watu wengi wameangalia ama wametazamia mwaka wa 2027. Kumbuka Rigathi Gachagua huenda pia naye akaamka mwaka wa 2027. Kuna Babu Owino ambaye alijionyesha hivi juzi, kuna Kalonzomusyoka, kuna Wajackoyah ambaye pia alionekana kutoachwa nyuma kusema atapigania, na Omtatah pia alionekana kuweza kusema mwaka wa 2027 pia naye atakuwa pale anapigania. Leo Lenaola ameongea mambo mengi zaidi kuhusu IEBC na haya ndiyo ameweza kufichua kuhusu IEBC.
I don't understand why, for example, we are busy passing legislation very quickly on other subjects that are politically important, but we don't look at what is extremely important for this country. The Electoral Commission. How can a country like ours stand on its feet if it does not have an electoral commission? Elections are in 2027. This is 2024. When will this commission be prepared? You followed the Riggy G saga. Well, remember that at some point, the judiciary website, the online filing system, went down. I want you to carry this question into 2027. Why did that online platform collapse?
Why did the firewalls that we created before 2022 suddenly become vulnerable? And imagine what may happen in 2027. I will say no more, but think about it. You are one of those judges who's not limited in expressing my mind. So you not expect me to say Parliament has done wrong, the president has not done. I speak my mind because mtanipeleka wapi? Si Manyatta ni hapo Samburu. Don't we, for example, have a hashtag, appoint IEBC now, and spread it? Those who have opportunity will actually follow it and they will do something. Why is social media, why is the IEBC not being constituted? Because Azimio can't appoint their representative to the panel. Is that something to hold a country hostage for 2 years?
Not much has been done to assess the impact of AI, social media in the electoral process. The challenges posed by deepfakes, misinformation.
Ukikumbuka hivi juzi Rais Ruto ameweza kuongea na kutoka na maneno ambayo ameweza kusema kuna pepo chafu ambayo imeonekana kuweza kupinga kila kitu, huku wengi wakisema huenda Rais Ruto anajua mipango yake imejulikana na kuweza kusema kana kwamba kuna watu ambao wanaonekana kumpinga zaidi na zaidi kwa mipango yake ambayo anataka kukamilisha. Aliweza kuongea hivi, ukikumbuka vizuri Rais Ruto ni rais wa kwanza ambaye amepata upingamizi zaidi kwa wananchi, wakiweza kusema kana kwamba ni rais ambaye anaahidi watu vitu na baadaye inakuwa ni maneno tu, hakuna action ama hakuna kitu ambacho anakifanyia. Ni rais ambaye amepata upingamizi mkubwa zaidi. Tuliona hivi wanajuzi, wana Gen Z walionekana kuweza kumpinga na kuweza kusema aliwaahidi kazi ambazo hakupeana. Hayo ndio maneno aliweza kuyasema Rais Ruto.
Na mimi nataka niwaulize Wakenya, tafadhalini, kuna pepo chafu ya upingamizi, kupinga kila kitu. Kiwanda kama hii watu wanaipinga, affordable housing wanaipinga, chanjo ya ng'ombe kuondoa magonjwa wanaipinga, kubadilisha mfumo ndio tuweze kuokoa universities zetu ambazo zilikuwa zinakwama wanaipinga, kupinga hata miradi yoyote ya serikali, mambo ya universal health coverage wanaipinga, mambo ya afya wanaipinga. Sasa mi nauliza, hii pepo chafu, nafikiri hata imefika wanapinga hata matoleo kanisani. Jameni, what is this?
Usisahau kusubscribe, Like, comment kwa mengi na mengineyo zaidi hapa kwenye Chosen Boy KE.
Surely. Yaani pepo ya kupinga kila kitu.